Naam, ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji na mpenzi wa lugha ya Kiswahili, mpenzi vile vile wa chaneli hii ya Star Bingwa. Jina langu ni Fred Bingwa. Hali zangu za juzi, jana na leo zi shwari bila shari, za kesho na majaliwa yake Mwenyezi Mungu ni salama salmin, ni buheri wa afya, imara kama mnara, tupilia mbali sana chuma cha pua. Natumai popote ulipo unanipata vyema sana. Hii ni chaneli ya Star Bingwa, naomba kwanza kabisa ujisajili hapa, yani subscribe, kisha ubonyeze ile kengele ili angalau yale mafunzo yote ambayo tunakupa uyapate moja kwa moja yanapotoka tu jikoni, yani unapata kiwa bado moto moto yani. Naam, leo nataka ni funzana ama tujuzana nawe ama naomba nikujuze kuhusu silabi changamano ambalo limekuwa ni swala tata sana miongoni mwa walimu wa lugha ya Kiswahili na vile vile wanafunzi wa lugha ya Kiswahili, kiasi kwamba hata wengine tunatatizika unaposoma kitabu, kitabu hiki kinasema hivi, kile kingine kinasema hivi. Leo nataka nikupunguzie kazi. Naam, silabi changamano, iwapo umefuatilia kipindi changu cha awali kuhusu sauti ambatano au vile vile mwambatano, basi utagundua kwamba lugha hii ama kipindi hiki sasa kitakuwa chepesi kwako kuelewa. Silabi changamano huundwa kutokana na sauti ambatano au vile vile huitwa sauti mwambatano. Unapochukua sauti ambatano kisha uongeze pale mbeleni irabu. Nakumbuka irabu vile vile huitwa voeli ama vokali. Hizi ni a, e, i, o, u. Nakumbuka ukiwa pale katika darasa la chekechea ulikuwa ukisoma vitu kama hivyo na unashangaa tu mwenyewe, ulikuwa ukistaajabu unasema ah, sasa hivi itanisaidia wapi? Leo hii sasa umepatikana. Hiyo sasa ndio hizo zinaitwa voeli ama vokali ama irabu. Kwa hivyo unapochukua sauti ambatano au sauti mwambatano kisha sasa uiongeze pale irabu, basi inabadilika. Hiyo haiwi tena sauti, inabadilika inakuwa silabi. Basi silabi gani? Silabi changamano. Changamano, tunapotaja changamano mara nyingi tunarejelea, ama hata si mara nyingi, enzi zote tunarejelea silabi, haturejelei sauti hapa hivi sasa hivi. Iwapo na swali tafadhali, mwalimu wa lugha ya Kiswahili, mwanafunzi wa lugha ya Kiswahili, una ruhusa ya kuuliza swali. Enda pale katika kitengo cha maoni, yani comments, bonyeza pale, andika swali lako, vile vile uliza jambo lolote ambalo unanuia kuuliza ama unalotaka kujua. Vile vile unaweza toa maoni yako wewe mwenyewe, ulikuwa ukikisia vipi ama wewe ulikuwa unajuaje? Basi tubadilishane mawazo, tujuzane pale, tutasema chuma hunoa chuma na asiyejua huu haujui. Hivyo basi una ruhusa tena vile vile nikujuze tu, jisajili, na baada ya kujisajili tu bonyeza ile kengele ili mafunzo yote yanayokuja kabla tu hujakabiliana na mtihani wa kitaifa uyapate moja kwa moja akiwa bado moto, akiwa ametoka mekoni ama jikoni, uyasaidia ama yao ya kukufaa wewe mwenyewe, ili uwe katika hali shwari bila shari bila dosari ya kukabiliana na mtihani wa kitaifa. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Fred Bingwa na hii ni chaneli ya Star Bingwa.